Tunaambiwa mashindano ya mpira wa miguu kwa timu za wanawake mkoa wa Tabora yamemalizika na timu ya Manispaa ya Tabora kuibuka mshindi, na atakayewakilisha mkoa katika mashindano ya taifa anatarajia kuanza kutimua vumbi Januari 2016. Sande Kabaye yeye amemulika michuano hiyo mpaka ilipofika tamati. Tutazame habari hiyo.
Mkuu wa wilaya ya Urambo Mwalimu Queen Mlozi akizungumza na viongozi na wachezaji wa timu za wanawake mkoa wa Tabora kabla ya kuhitimisha mashindano haya, amesema pamoja na kutafuta klabu bingwa ya mkoa, lakini michezo hiyo ina umuhimu mkubwa kama ikitumiwa vizuri.
Michezo inajenga urafiki, tunakuwa na mahusiano. Tulikuwa hatufahamiani vizuri, wachezaji kutoka Uyui, wachezaji kutoka Nzega, Urambo, lakini leo tunafahamiana. Lakini pia michezo inasaidia sana katika kuimarisha mili yetu, kujenga mili yetu iwe na nguvu, kujenga mili yetu iwe na afya bora. Michezo ni ajira. Katika michezo hii, miongoni mwenu wale ambao wataonekana wamecheza vizuri, inshallah Mwenyezi Mungu basi inaweza michezo ikawafikisha mbali, kama unavyosikia wenzenu wachezaji wa timu ya taifa ya mpira ya miguu ya wanawake, wapo wachezaji wazuri ambao wanatuwakilisha pia katika mashindano mbalimbali.
Katika mashindano haya yaliyozishirikisha timu za wanawake za mkoa wa Tabora, ni timu ya wanawake ya Manispaa ya Tabora iliyoibuka mshindi kwa kuwa na magoli 17 na pointi 7 dhidi ya mshindani wake mkubwa timu ya wanawake ya wilaya ya Urambo iliyokuwa na magoli 9 na pointi 7 katika michuano hiyo. Akizungumza na mashabiki, viongozi na wachezaji wa timu za wanawake mkoa wa Tabora, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wanawake mkoa wa Tabora, Anna Mwingila, amesema lengo la mashindano haya ni kunyanyua vipaji na hatimaye kushiriki mashindano ya kitaifa na kimataifa kama wanawake wengine katika ulimwengu wa soka.
Nia yetu au lengo letu katika mechi hizi wanazocheza watoto wa kike ni kutafuta klabu bingwa wa mkoa ambaye atashiriki katika ligi ngazi ya taifa ifikapo Januari. Timu ambazo zitashiriki ni Kaliua, Urambo, Nzega na Tabora Manispaa.